Tuko katika zoezi la kukagua ufanyaji kazi wa mifumo ya risiti za kielektroniki katika vituo vya mafuta. Sasa leo tumetembelea kituo kimoja kiko hapa wilayani Misungwi, mkoani Mwanza. Katika ukaguzi wetu tumegundua kwamba katika mifumo hii kumekuwa na hujuma zinafanyika za makusudi. Kukiangalia katika kituo kama hichi tumekuta kwamba hapa kuna kadi mbili tofauti. Moja ambayo imeunganishwa inasoma mfumo, lakini ile original kadi ya mashine imekuwa disconnected, haisomi mfumo. Kwa hizi ni hujuma ambazo zinafanywa na watu ambao sio waaminifu, na sisi kwa kweli tutahakikisha kwamba watu kama hawa tunawachukulia hatua stahiki kuhakikisha kwamba inakuwa funzo kwa wengine. Na katika timu hii tumeongozana pia na wenzetu wa TAPSOA ambao ni wamiliki wa vituo vya mafuta. Ni chama cha wamiliki wa vituo vya mafuta ambao tumewaleta makusudi washuhudie hichi kinachofanyika na baadhi ya wamiliki ambao sio waaminifu. Kwa hiyo kwa kitendo kama hichi sisi tunasema hii ni hujuma kwa uchumi wa nchi, kwa sababu hichi inapotezea mamlaka mapato ambayo ni stahiki, na hatua ambazo tunaenda kuzichukua nafikiri zitatoa funzo kwa wengine.
Sisi kama TAPSOA hatukubaliani na taratibu kama hizi na hatuko tayari kukaa na wadau ambao wanahujumu mifumo ya mamlaka ya mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa hali hiyo tutashirikiana na wenzetu wa mamlaka mpaka tuweze kujua ukweli hasa wa hili jambo ni nini. Na tutakapojua ukweli wa hili jambo tutalichukua hatua stahiki kuanzia kwa mwanachama mwenzetu na mtu yote aliyehusika kwenye mfumo, manake kama ni fundi ama kama ni manager wa kituo. Lakini kwa sasa hivi tutashirikiana na wenzetu wa mamlaka ya mapato tuweze kuona ni hatua gani ya dharura tutaichukua kutokana na taratibu zao za kwa sababu kama mamlaka ya mapato ina taratibu zake za kisheria, likikuta jambo kama hili limekaa vipi. Na pia labda kwa nafasi hii nitoe taarifa au nitoe ujumbe kwa wauza mafuta kwa wenye vituo vya kuuza mafuta rejareja nchi nzima. Kama wataweza kupata fursa ya kuona hili tukio, basi waende kwenye vituo vyao vya mafuta, kwa sababu naamini unaweza kuwa na vituo 20 30, lakini wewe unakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo wapitie kwenye vituo vyao, wapeleke taski za kwenda kukagua kuona kama mifumo yao iko sahihi. Na hili zoezi kama nataka kuambia kama linafanyika nchi nzima. Tumeanza kanda ya Ziwa, tutakwenda nchi nzima kukagua mfumo mzima wa hizi mashine za kuuzia mafuta. Kama unavyofikiria wewe, kwa sababu huu mfumo wako umekuwa ukipotezea kodi ya serikali, mapato ya serikali.
Lakini natoa kwenye ile receipt
Haiwezekaniki. Huwezi kuniambia watu wote unaowahudumia hapa unawapa risiti ya mkononi, kwa sababu wakiangalia record ya Z report, sales yake inaonekana vipi?
Kuna sales toka ameripoti tatizo tarehe 14.
Yeah.
Tumeangalia sales tumeona kuna tarehe 20 hajatoa risiti ile mpaka tarehe 1 ndio ametoa risiti.
Mpaka tarehe 1.
Ina maana hapo katikati ukuuza hiyo ETR.
ya ipi hiyo hii ndogo hamna, inafanya ile, angalia hata katika rekodi yangu.
We checked it. Nasema hivi kuanzia tarehe 20 wakati umeripoti tatizo tarehe 14, ukatoa risiti tarehe 15 kidogo, tarehe 16, 17, 18, 19, 20.
Unaangalia rekodi yako.
Kuanzia 21 ukutoa mpaka tarehe 1 Aprili ndio umetoa tena risiti.
Ilikuwa ina operate, ilikuwa ina operate ile pale, ile
Ipi?
Ipi ilikuwa na operate?
kubwa.
Hii ilikuwa imeunganishwa kule. Kwa hiyo ndio maana ukutumia hiyo.
Sasa na swali moja.
Maana
Aliyefanya ni yeye au fundi? Una fundi ulimtumia?
Mimi
Ni wewe. Hebu turudishie kama inavyofanya inatakiwa ifanye kazi. Alafu tena ikasoma kule.
Asante, asante. Bosi, samahani, wangeenda kwanza kwenye mashine waangalie sasa hivi hapa kinachosoma, alafu baada ya kurudi ndio wangekuja waangalie kwanza.
Ilikuwa harara ni.
salama
Ngoja lete hiyo kadi, lete tupeleke.
Hiyo kadi sio nayo kadi. Ah, turudishie irudi katika mfumo wake kawaida.
hapo mzee unaonekana mtaalamu wa mambo.
Ndio.
Iko vizuri, iko vizuri. Anasema nafanya mwenyewe.
Kwa hiyo ujanja huu unafanya hapa tu au na kwingine?
ni hapa tu na ni leo tu.
Ngoja tumuulize kitu kimoja.
Ishia nini sasa?
Tukirudishia waya kwenye ile kadi ya zamani network inarudi.
Sawa.
Alafu ina operate ile kule. Sasa hivi tunatumia ile ndogo.
Tunatumia hii
Ile EFD
ile ya EFD ya mkononi. Kwa oda gani?
kwa period hiyo ambayo mpaka tutakaporudisha.
Kwa ruhusa ya nani kutumia ile kadi?
Kama na ile barua niliomba,
Ulipewa 36 hours
nadhani sikuangalia vizuri.
mwezi wa 3. No, maelezo yako vizuri tu, very clear.
Hizo tumechukua picha, manager. Tumetoa maelekezo, tumechukua picha. Mtu yote atakayegusa huu mfumo hapa ulivyo, ujue hatutakuelewa chochote. Na wewe mwenyewe kwanza tunakuchukua sasa hivi Wewe ndio ukakae mahali utuambie nani alikufundisha hii maneno hapa, na uongozi wako utakapokuja
Kadi alinunua wapi?
Hii kadi ulinunua wapi?
wewe mwenyewe sasa hivi tunakwenda na wewe tunakuacha kituo cha polisi. Umeshaelewa? Alafu wewe utakuja kutuambia kama mamlaka yako, kampuni yako inakuruhusu kufanya hii mambo haya.
Hawaniruhusu.
Umefanya wewe.
Nimefanya mimi kwa ajili ya pesa ya TRA.
Nasema naomba unisikilize, sitaki kusikia story.
Na kadi ulipata wapi?
Sisi haijui.
Mamlaka yako kama kampuni, kama ofisi yako haijui, wewe unafanya nini hii?
Tulikuwa tunafanya mauzo.
Wewe unatuharibia, wewe unaharibu heshima ya Nasema mheshimiwa, huyu ni kwenda naye ndani.
Ndio maana nilikuwa natumia ile mashine ya TRA.
Na wewe tunaondoka naye.
Alafu atatutafutia fundi aliyefundisha hii.
Aliyemwelekeza na hii kadi alinunua wapi atatuambia.
Na hii pampu iwe sisi na asiguse mtu yote hapa. Viongozi, twende naye huyo.
Yake ametoka kule mbio mbio kama sijanisaidia.
Kwa atakuwa maeneo ya Yaani alivyozunguka mimi nimemwona.
Si ndio tukamkimbilia huku?
Eh.
Hiyo gari yake tukamate.
Sawa sio?
Yes.
Sio yeye. Karuka hapa, kakanyaga hapa. Si jamaa mkali eh?
Yule jamani hatari. Kwa atakuwa maeneo ya nyuma. Eh, hii ni hapa.
Ndio.
Namtuma sasa hivi meneja kutoka Dar es Salaam anapanda ndege sasa, sawa?
Sawa.
Huyo meneja nikimbia.
Hata kwa kweli sielewi.
Haya, gari yake ikiondoka aitee, kuna matatizo na mimi.
Na mlinzi umesikia?
Ndio,
Mwenye kampuni anaongea huyu Ali.
ndio, nimesikia sawa.
Sawa eh? Haya, tumemaliza. Ali, haya, okay, bye. Okay.
Sikuse mtu hapa.
Umeziona?
Na gari isitoke.
Na hii hapo umeiona?
Ukiona inatoka pasua tairi, sawa?
Sawa kabisa.
Ukiona inatoka pasua tairi mbili, kaa hapo chini.
Hamna shida.
Sawa baba.
Sawa.
TRA, pamoja tunajenga.